Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kitu ambacho ni cha kunipa amani, ambacho kinanipa moyo wa kuzidi kupambana zaidi.
Ndio tayari au unahisi mbona ananikuza sana au unahisi ndio ushakuwa?
Kwa wengi wanavyoona kwa sasa hivi wananiona mimi star, lakini mimi ninaona bado napaswa kupambana ili nifikie huo ustar.
Bado sana.
Yes.
ANJELA likizungumzwa, umelizika kwa watu, umelizika vizuri.
Yeah. Yeah. Yes.
Okay. Harakati zinazofanya upande wa Konde Gang, unafanyiwa maandalizi makubwa, sawa. Watu wanakupambanisha na baadhi ya wasanii. Ukija kuona kesho yake upande wako inakufanya kitu gani kichwani na unafikiria kitu gani?
Kiukweli haiko sawa sana kupambanishwa kwa sababu mimi ni mchanga alafu napambanishwa na malegend. Kwangu mimi huwaga najiulizaga maswali, lakini kuna wapi, yani unajua ilishazoleka kwamba Tanzania ni kwamba ikitokea hiki na wenyewe wataongeza na cha kwao.
Itakuwa.
Kwa hiyo inabidi uzoee. Yes.
Juzi tumekuja pale kwenye Welcome ANJELA Konde Gang.
Yes.
Kuna baadhi ya nyimbo ukawa unaimba. Mpangilio wa kuimba wimbo wa ZUCHU ulikuwepo au ilikuwa pale pale au Konde Gang yenyewe iliamua bana utaimba wimbo wa ZUCHU? Maana ndio imeleta mjadala kidogo.
Yes. Kwanza ratiba yangu mimi ya nyimbo nizipange, then niwape mameneja. Nikawapa mameneja wakasema tunaipitisha pia kwa HARMONIZE.
Okay.
HARMONIZE akaipitisha, niimbe nyimbo za watu ninaopenda, nyimbo ninazozipenda. Then wakapitisha zote sana.
Actually na unampenda ZUCHU ndio maana, lakini mbona kuna reaction imekuja kukudidimiza yani usionekane kwamba umefanya kitu ambacho cha mtu kama una, kwa sababu ungekuwa umpenda ukaamua kuimba.
Yeah.
Ile ni sauti yako au ni sauti ambayo uliambiwa uimbe tofauti usiimbe kama ZUCHU, kwa sababu ulikuwa unaweka zile sauti na ya kwako.
Yeah.
Unajua, na umeona hizo situations za mtandaoni.
Yeah, nimeziona na ile inatokea jukwani. Inatokea kama mtu utateleza, inatokea. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nimefanya vizuri, siwezi kusema nimefanya vibaya. Ila Watanzania ndo wanaona, wanajua. Kwa jinsi walivyonikosoa, sio kwamba mimi nilipanga niimbe sijui.
Okay.
Hamna anayepanga kuimba tofauti sana na watu wamkosoe. Kila mtu anapenda kuimba vizuri. Kama niliimba vizuri, watu ambao walisikia nimeimba vizuri. Kama nimeteleza, kuna watu ambao walitoa maoni yao. So kwamba ulikuwa kama ni mpango kwamba mimi niimbe hivi ili labda nifanyaje, hapana. No.
Ulihisi lakini umefanya vizuri pale. Mimi kwa upande wangu kama DJ na uzoefu wa wasanii na kitambo na ile game, ulifanya vizuri.
Yes. Thank you.
Ulifanya vizuri kwa sababu gani? Labda kwenye vikao mmekaa, mimi nitaka ile mijadala ijitokeze, lakini hakuna aliyejitokeza akasema ile ni live. Alafu ile ni kwa mara ya kwanza kutambulisha kwa watu ambao ni mastaa wakubwa wamekuja pale. Kuna hofu mojawapo.
Yes.
Alafu pia wewe ulikuwa, kwa lugha nyepesi nasema ulikuwa bado hujajiamini, ni mimi kweli?
Yeah.
Maandalizi yale mbona sio yangu, ni ya HARMONIZE. Si ndio eh?
Kweli.
Lakini hiyo yote ukiibeba ukaijumlisha kwamba na ANJELA hana lukuki wa nyimbo ambazo ni hits. Kwanza hana wimbo wake ambao upo kama ni wa kwake ambao unatoka Konde Gang tukaufahamu, ambao siku hiyo ndio ilikuwa tunatambulishwa.
Yes.
Alafu kwa mimi kama DJ nilisema big up sana. Sawa, ingawa kuna competitions ambazo za hapa na pale, ushabiki, hiyo tumeielewa.
Yeah.
Ngoja kwanza tukasikize ngoma inaitwa All Night ambayo HARMONIZE amekushirikisha kutoka Konde Gang. Hii hapa tunaisikiliza kwa moja kwa moja kupitia show ya Kwetu Flavor ya Magic FM kutoka Dar es Salaam. Niko na ANJELA, mimi naitwa DJ Taz.
Hapa pale ilikopo ni kitu cha mtoto sana, yaani dakika mbili imekuja imetoka, madumu ya maji yameingia yametoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuchukue nafasi kukupongeza katika harakati za kuendeleza muziki na mambo mengi mengineo.
Kiukweli unafanya vizuri.
Shukrani sana dada.
Na mimi katika ile album nani, baby come to my bedroom. Oh, come to my bedroom.
Wacha wageni wanapenda room.
Na huyu alichopendea, alipendea tu video. Aliniambia Uso unanisikia sijui? Unanipata huko?
Nakupata.
Unanipata? Asante.
Jose akapenda video.
Nakupata.
Ulipenda sana video. Mtu wangu.
Kwa unajua.
Alipenda sana video. Nakujua vitu vyako, nakujua.
Ila kiukweli ilikuwa kali sana.
Pongezi sana.
Ilikuwa kali kwa sababu yani mtu anatazama alafu haishi hamu ya kutazama.
Aisha hamu.
Yani unasema hichi kitakachofuata kitakuwaje? Kitakachofuata kitakuwaje? Yani kwenye macho yangu ilikuwa ni mwanzo mwisho mpaka unamaliza zile 20 bado unaendelea kutazama. Tofauti na vile kawaida utaimba, utabadilisha nguo na vitu kama hivyo. Lakini ile picha ilikuwa inabadilishwa pale kwenye stage kila dakika. Sijui yajayo yatakuwaje. Maanake naona kama ile ni mwisho kabisa.
Yeah.
Sijajua kitakachokuja kitakuwa
Mambo yatakayoendelea.
Huwezi kujua ubunifu
sijajua, lakini naona kama pale mwisho kabisa. Maana pia
Amna. Kitakachofuata kitakuwa kikubwa zaidi.
ile ni piki itakuwa kubwa zaidi.
Sana.
Na unajua Husna, kilichovutia zaidi ni ile theater drama. Wakati anaimba ile ilikuwa ni theater Lakini kongole kubwa zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo aliweza kujitunza kwa maana ya pumzi, perform ya muda mrefu jukwani.
Ndio hayo sasa.
Nyimbo nyingi zilikuwa
Unajua nilikuwa namzingatia sana wakati anapanda jukwani. Unajua mwanamuziki ukiwa unaimba kunacheza kama hauko vizuri tutakuwa tunasikia upumuaji wako kwenye mic.
kabisa.
Lakini inakuwa kama pum pum pum, unajua.
Yana kwamba
Lakini jinsi gani sijajua Harmonize ni kuhusiana na mabouncer aliokuwa nao wanamsaidia kwenye ile physical aerobics zile, unajua.
Wanamfanyisha mazoezi.
Sijajua hilo, anaweza kujibu baadaye. Husna, sisi ambao tuko jukwani, usifanye masiara kama huna nguvu magoti, wewe nyimbo zako nne tu.
Magoti yanauma.
Chai.
Kuna vitu vya kutetemeka huwa vinaingia kwenye mapaja hivi.
We. Do.
Nne tu.
Alafu unakuwa chali. So unasikia baba yangu hata zile. Mtu anaimba huko anapumua. Kwa hiyo brother, pongezi sana ise.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Yeah.
Lakini vile vile hongera sana kwa kutuletea Malkia wa Nguvu ANJELA na kuonesha ni jinsi gani support kwa watoto wa kike unaidumisha. Sisi tunakupongeza sana kwa hilo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
ANJELA, habari za asubuhi?
Safi.
Mambo kwema?
Kwema.
Umependeza sana.
Asante.
Ana mbwembwe.
Kavaa chini yake imeandikwa gani?
Yeah.
Umeiona? Hii brand vipi? Ipo mtaani au kwa ajili ya ANJELA tu?
No, but ni kwa ajili ya team members na wasanii tu wa kuingiza. Lakini tunafikiria ikifika right time tutaingiza kwenye mtaani.
Mtaani eh?
Na
Kuna mashabiki zenu wangefurahi kama wakipata cheni kama imeandikwa Konde Gang.
Yes, useme ukweli tu.
Kama nataka.
Yeah, bwana.
Alafu Jose jamani, mbona anifanyia hivyo? Hatari kabisa.
Nagea akitaka sipige simu moja tu.
Kabisa.
Umeona?
Anapata hapo hapo. Karibu sana ANJELA, na tuna mengi ambayo pia tunataka tuyafahamu kutoka kwako.
Naletewa faster tu.
Nasema hivi kwa sababu unajua tunaishi kwenye social media.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia ANJELA amepatikana na vitu kama hivyo kwenye mitandao, watu ambao tunafuatilia mitandao ina maana tunaona vitu vingi sana.
Ndio.
Leo tunazungumza kwenye Leo Tena, si watu wote ambao kwenye mitandao. Mamilioni ya watu hawapo kwenye mitandao.
Kabisa.
Wanasikiliza Leo Tena kwa muda wako.
Radio, yeah.
Kwa hiyo tutatamani kufahamu kuanzia mwanzo kabisa ulivyompata ANJELA mpaka kuweza kufikia nafasi aliyofikia na kwa nini yupo kwenye lebo yako na vitu vingine kama hivyo.
Lebo yako ya Konde Gang.
Kwa hiyo hapa sisi tutaanza moja kabisa.
Ndio.
Yaani as if kwamba hakuna chochote ambacho tunakifahamu.